Wakuu wa taasisi za shule na mahospitali pamoja na wamiliki wa mahoteli wamemshukuru mkurugenzi wa bonde la Pangani kwa kuwapatia elimu ya uchimbaji wa visima na matumizi sahihi ya vyanzo vya maji. Wakizungumza katika kikao cha wakuu hao katika ofisi ya bonde la Pangani kilicholenga kuwajengea uwezo wa kuelewa namna sahihi ya uchimbaji visima vya maji, na kikao hicho kiliendeshwa na Segule Segule ambaye ni mkurugenzi wa bonde la Pangani kanda ya kaskazini.
Leo niko hapa kwa wito wa mkurugenzi wa bonde la Mto Pangani katika ofisi zao za Tanga. Mkurugenzi Segude Segude alitukaribisha ili kutupa elimu kuhusu maji ambayo tunayatumia. Katika mafunzo haya au majadiliano haya tulikuwa tumeitwa kama wadau ambao tuna visima ambavyo viko katika taasisi zetu tukizitumia kama vyanzo vya maji, lakini kwa namna moja au nyingine hatukuwa tumefuata taratibu za kisheria ambazo zingetuwezesha sisi kumiliki vile visima kisheria na kutumia maji yale kisheria, pamoja na kuhakikisha kwamba yale maji yanayotumika pale yana kiwango na ubora ambao unaotakiwa kwa matumizi ya binadamu. Kwa hiyo mimi kama mdau nitoe tu shukrani kwa mkurugenzi wa bonde la Mto Pangani Mzee Segude kwamba ametupa elimu nzuri.
Ni kutupa elimu ambayo kwa namna moja ama nyingine huenda tulikuwepo nayo au hatukuwepo nayo. Hatukuwa na elimu pana ya kuhakikisha kwamba kujua kwamba ni jinsi gani ya kufuata taratibu na sheria ili kuweza kutumia vyanzo vya maji hivyo vya bonde la Mto Pangani. Kwa hiyo kwa semina hii ambayo imefanyika hapa tumeweza, au mimi nimeweza kwa kiasi kikubwa kuweza kupata elimu hiyo kwamba tunatakiwa kufuata sheria na taratibu katika kutumia vyanzo hivi vya maji, lakini katika kuvilinda na kuvitunza, kuhakikisha kwamba maji ambayo wanafunzi wetu sisi wanatumia yanakuwa katika kiwango bora na kizuri kile kinachotakiwa, ili kuweza kuepukana na maradhi mbalimbali ambayo yanaweza yakawapata wanafunzi wetu au watumiaji wengine, wafanyakazi wengine ambao hapo katika taasisi yetu.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa bonde la Pangani kanda ya kaskazini Segule Segule akaeleza malengo na madhumuni ya kikao hicho ni kuwapatia elimu wadau ambao hawana uelewa wa kutosha juu ya uchimbaji wa visima vya maji pamoja na matumizi sahihi ya vyanzo vya maji.
Vimekuwa vikichimbwa kwenye maeneo tofauti tofauti, na wakati mwingine tumebaini kuwa wadau wetu hasa katika eneo la visima hawajawa na uelewa wa kutosha kuhusiana na taratibu zinazohitajika katika kuchimba visima. Mtu anapoona ana shida ya maji, wakati huo anakimbilia option ya kuchimba kisima, lakini mara nyingine uelewa wa nini cha kufanya unakuwa ni mdogo. Sasa tuko kwenye program ya kujenga uelewa, kuimarisha uelewa wa wadau mbalimbali kuhusu taratibu na wajibu wao katika kutumia maji ya visima. Leo hii tumekuwa na makundi mawili ya watu tumewaita hapa Tanga kwa ajili ya kuwajengea uelewa. Asubuhi tulikuwa tuna kundi la wakuu wa taasisi. Kuna taasisi ambazo zinatumia visima, taasisi zikiwemo za serikali na taasisi binafsi, zikiwemo yakiwemo mashule, mahospitali ambazo zina visima, lakini tumeziona aidha hazikufuatilia, hazikukidhi utaratibu wakati wa uchimbaji.
Henry Luhamba, Bongo Yetu TV Online.